Idadi ya shule zote hizi zinashiriki katika hii michezo ya UMISETA. Kwa sasa tuko katika ngazi ya cluster na tunazo cluster zipatazo 10. Hii cluster huwa inaundwa na idadi ya shule fulani, zinaweza kuwa 5, 4, 3, itategemea na hiyo cluster iko sehemu gani. Kwa hiyo tuna cluster zipatazo 10. Hizi cluster tayari zimeshafanya michezo katika kata hizo, zimeshashiriki, wamepatikana washindi. Sasa wale washindi tunataka tuwashindanishe ili tuweze kupata timu ya wilaya. Mnamo tarehe 18 ambayo Jumamosi, cluster zipatazo 10 zote zilikutana pale shule ya sekondari Tanga Ufundi, ambapo tulikuwa na karibu wanafunzi 1200. Kila cluster inabeba wanafunzi 120. Kwa hiyo tulikuwa na wanafunzi kama 1200. Pale walikuwa wanashindana michezo yote. Tuna takriban michezo 8 ambayo inashirikishwa. Tuna football, tuna netball, tuna volleyball, yote hii kwa upande wa wasichana na wavulana. Kwa hiyo siku ya tarehe 18 tulifanya pale mashindano kuanzia saa 2 asubuhi mpaka kwenye saa 7 saa 8. Watoto walikuwa wanashiriki pale. Na hawa watoto ni kwamba walikuja na walimu wao wa michezo pamoja na wakuu wa shule wakiambatana na walimu wa nidhamu. Hii michezo sio michezo tu kama mnavyochukulia, bado suala la nidhamu linasimamiwa. Na mchezo bila nidhamu kwa watoto wetu hawa itakuwa ni vurugu tu. Kwa hiyo suala la nidhamu liko pale pale. Kwanza ni sehemu ya taaluma, pili tunasimamia nidhamu. Michezo lazima iheshimiwe. Tunaposema muda fulani, mchezo fulani, tunataka huo muda huo mchezo uchezwe. Tunaposema watoto wote wanaenda sehemu fulani, tunataka wote waende sehemu fulani. Kwa hiyo nidhamu iko pale pale. Tusipofanya hivyo, utakuta kwamba hii michezo itakuwa ni vurugu. Na upande wa walimu ni kwamba wale walimu wao baadhi yao wana mafunzo kabisa ya michezo. Na pia tuna waratibu wa michezo wa wilaya wako mashuleni, wanaangalia kila aina ya mchezo unavyostahili kuchezwa na unachezwaje, na wanasimamia scouting. Mfano katika football wana select wale the best ambao wataweza kutumika kutengeneza timu ya wilaya ya football. The same applies to football upande wa wavulana, football upande wa wasichana. Wako wapo ambao wanafanya scouting, kuselect. Kwa hiyo ile attempt ya kwanza tumeimaliza. Attempt ya pili tunakuja kuifanya siku ya tarehe 25 wiki ijayo. Na hii kwa nini tunafanya hivyo? Ukiangalia kwa undani ni kama tumecheza nyumbani na ugenini. Kwa zile zile timu zinarudi tarehe 25 kucheza pale, kurudiana na wale walimu. Inawezekana attempt ya kwanza mtoto labda akaonyesha kipaji chake hakijaonekana vizuri, tunasubiri tarehe 25 tutarudia wale wale au watajitokeza wazuri zaidi. Sawa. Kwa hiyo tarehe 25 kuna mashindano tena pale kwa mzunguko ule ule na taratibu zile zile, ili tuanze kuthibitisha wale watoto tuliochagua ndio wale kweli. Sasa baada ya tarehe 25 kumalizika, timu ya walimu, lile jopo la walimu litakaa. Tarehe 26 watafanya ile mchanganuo. Tarehe 27 tunatangaza timu ya wilaya ya Tanga Jiji. Katika michezo yote tupate watoto wangapi? 120.
Sasa wale watoto 120 wakishatangazwa ile tarehe 27, ni kwamba wanaanza kukaa sasa kambi ya nje, na tumetenga wako ambao
Kuhusu maandalizi ya michezo ya UMITASHUMTA, hii inaitwa UMITASHUMTA, maana yake ni Umoja wa Michezo na Taaluma kwa Shule za Msingi. Maandalizi ni kwamba huwa yameanza muda mrefu, kuanzia katika ngazi ya shule, kata, wilaya kwa maana ya halmashauri na ngazi ya mkoa. Lakini kwa hapa nitaongelea kuanzia kwenye ngazi ya shule mpaka kwenye ngazi ya wilaya. Mashindano haya almost yanafanyika kila wakati. Kule kwenye ngazi ya shule kuna mashindano ya kila siku, ya kila wakati kulingana na vipindi vyao na ratiba zao, kwamba kuna mashindano ya ngazi ya darasa na darasa ndani ya shule ili kuwa na timu za shule. Lakini kwa maana ya UMITASHUMTA hasa sasa kwenye ngazi ya shule yalishafanyika, walishapata timu za shule na timu za shule zikaenda zikashindana kwa ndani ya kata kupata timu moja ya kata husika katika michezo ile ambayo inachezwa. Michezo ambayo huwa inachezwa mara nyingi au kwa shule za msingi ni mpira wa miguu, mpira wa pete mnaita netball, mpira wa miguu ni wavulana, wasichana, na wanaita mpira maalum, mpira wa miguu maalum kwa wenye ulemavu ambao ni wa viziwi. Alafu na mpira wa mikono handball kwa wavulana na wasichana. Kuna mpira wa wavu mnaita volleyball kwa wavulana na wasichana. Lakini kuna riadha, kuna fani za ndani zile za ngoma na kwaya. Kwenye shule kama nilivyosema mwanzoni kwamba shule na shule zilishashindana na kuchagua timu moja ya kata. Sasa hivi tuko kwenye hatua ya mwisho ya kupata timu za kata. Timu za kata zilishapatikana, kupata timu, tuko hatua ya mwisho ya kupata timu ya tunaita cluster. Kwa sababu halmashauri au wilaya ni kubwa, tumezigawa katika kanda, ndio tunaziita cluster, kwamba kata A na B na C ambazo ziko katika eneo moja zinashindana, zinaunda timu moja. Kwa hiyo ndani ya halmashauri tuna timu 10 ambazo tutakuja kuzishindanisha sasa kwenye ngazi ya halmashauri ili tuweze kupata timu moja. Na hiyo timu moja hasa ndio itakwenda kushindana kwenye ngazi ya mkoa, niseme ngazi ya mkoa, ingawa na mkoa na wenyewe umegawanya katika cluster au katika kanda. Ngazi ya mkoa kwenye sisi tuko kwenye kanda inayohusisha kanda ya halmashauri ya jiji la Tanga, Pangani, Mkinga na Muheza. Kwa timu za wilaya hizi au halmashauri hizi zitakwenda zitashindana na kuunda timu moja. Kwa maana zitatoka na timu moja ya netball, timu moja ya mpira wa miguu katika michezo hiyo niliyoitaja hapo awali. Kwa hiyo itakwenda kwenye ngazi ya mkoa sasa, ili hizi kanda na zenyewe ziweze kushindana na kutengeneza timu moja ya mkoa. Umeniuliza kwamba yanaanza lini? Ni kwamba yalishaanza. Kama nilivyosema kwenye ngazi ya kata imeshakamilika. Sasa hivi tuko leo tu ndio tunakamilisha kuunda ngazi ya cluster. Hii tuwe na ngazi na timu moja, tuwe na cluster, timu moja ndani ya cluster ambayo tutakwenda kuishindanisha tuweze kupata timu ya wilaya. Kuhusu mashindano haya ngazi ya mkoa, ili kupata timu ya mkoa inategemea kuanza kufanyika tarehe 22 mwezi wa 7, na baada hapo wataunda timu ya mkoa ambayo itakwenda kwenye mashindano ya kitaifa. Swala lingine uliuliza kwamba je, kuna mafunzo yote kwa walimu ambao yanatolewa kwa ili waweze kasimamie na kuendesha mashindano haya vizuri. Kwa mwaka huu sisi hatujaendesha mafunzo, ingawa tulitarajia tuendeshe mafunzo, lakini kutokana na ratiba zilivyokaa naona imetubana. Lakini bahati nzuri sisi tuna walimu wabobezi kwenye fani hizo ambalo hata halmashauri nyingine zinawategemea wao katika kuendesha mafunzo kwenye halmashauri nyingine. Kwa wale ndio tunaowatumia mafunzo, sio lazima ya kukaa ndani kwa siku zote, lakini ndani ya mashindano, ndani ya mazoezi wanatoa mafunzo kwa wenzao, wale walimu wa michezo na wale ambao wanapenda michezo tu, ili waweze kuenda kusimamia vizuri mashindano haya. Kwa kifupi, hali ya mashindano ya UMITASHUMTA kwa ngazi ya halmashauri ya jiji la Tanga iko kama hivyo. Haya ni tunasema ni mashindano, ni umoja wa michezo na taaluma kwa shule za msingi. Napotaja shule za msingi, maana yake ni kuanzia elimu ya awali mpaka darasa la saba. Hakuna darasa ambalo halishiriki, ila kila darasa au kila mwanafunzi atashiriki kutokana na mchezo anaocheza na eneo alipo. Nimesema kwamba mashindano haya huwa yanaanza katika ngazi ya darasa, ngazi ya shule, kwa maana ya kushindanisha darasa moja na darasa lingine. Kwa hata darasa la awali wanaweza kushindana na darasa la kwanza. Ni UMITASHUMTA hiyo, huwezi ukasema hawashiriki. Lakini kuja kuonekana labda nyie mnapenda waonekane kule juu ni akina nani, sasa hiyo ni habari nyingine. Lakini kwa ushiriki wote hiyo ni dhana potofu. Na ndani ya jiji la Tanga kama kuna walimu wanawazuia wanafunzi wa madarasa ya mitihani wasishiriki mashindano hayo, nitoe wito kwamba hiyo hapana. Wanafunzi wote wanatakiwa washiriki. Yule ambaye ana kipaji cha kushiriki katika ngazi husika apewe nafasi ya shiriki. Mtoto akishiriki michezo ni kuchagiza au ni kusisimua ubongo wake ili hata akikaa darasani aweze kufanya vizuri zaidi. Kutokana na wingi wa michezo na upatikanaji wa viwanja vingi katika eneo moja, katika ngazi ya wilaya mara nyingi huwa tunatumia viwanja vya shule ya sekondari ya Tanga, ya ufundi Tanga. Ndio tunatumia pale, kuna viwanja karibu vyote vinapatikana pale. Wito wangu kwa wanaoshiriki mashindano haya kwa maana ya wanafunzi, walimu, hata jamii kwa ujumla, lengo ni kuwafanya watoto washiriki, lakini hata tupate hata waende kwenye ushiriki na kushinda. Sio kwenda kushiriki tu, waende kwenye ushiriki na kushinda. Maanake kila mtu akatumie nguvu yake na uwezo wake ili aweze kufanya vizuri kwenye mashindano haya, ili hatimaye jiji la Tanga liweze kung'ara katika michezo ya UMITASHUMTA mwaka 2022.
Hizi ni muunganiko wa kata kwa kata, yaani cluster ya kwanza ni muunganiko wa kata ya Chumbageni na kata ya Ngomali ambayo ni cluster ya kwanza, lakini cluster ya pili ni muunganiko wa kata ya Mikanjuni, Msambweni na Magaoni. Cluster ya tatu ni muunganiko wa kata ya Central na kata ya Ngamiani Kusini, na ya nne ni kata ya Kirare, Tongoni na Marungu, na ya tano ni kata ya Mabokweni na Chongoleani. Ya sita ni kata ya Mzizima na kata ya Kiomoni. Ya saba ni kata ya Maweni na Pongwe, na ya nane ni kata ya Makorora, kata ya Mnyanjani na kata ya Mzingani. Ya tisa ni muunganiko wa kata ya Central, nafikiri nimeshasema Usagara, na ya 10 ni muunganiko wa kata ya Majengo na Duga. Nashukuru Mungu kwa mwaka huu kidogo michezo kidogo ilikuwa inafana, kwa maana ya kipindi cha nyuma shule za private zilikuwa ushiriki wao ni mdogo, lakini kutokana na juhudi zinazofanywa na afisa elimu wetu wa elimu msingi amejitahidi kuwa convince shule za hizi za private, na sasa hivi tuna mjumuiko wa watoto wa shule hizi za private na hizi shule za serikali. Kwa hiyo kwa mwaka huu kidogo kuna mwamko mkubwa kulinganisha na miaka iliyopita. Wito wangu ni wazazi wawape ruhusa watoto wao, lakini pia na walimu tuwape support watoto ili tuweze kupata mafanikio mazuri. Mzazi asimkataze mtoto kwenda kwenye michezo, kwani michezo nayo ni ajira kama zilivyo ajira nyingine.
UMITASHUMTA na UMISETA, haya mambo ya utamaduni tunaita fani za ndani. Kwa hiyo fani za ndani inabeba michezo miwili. Tuna ngoma Na kwaya, ambazo hizi kwaya ngoma ni mbili, ambazo hizi ngoma mbili tunacheza ngoma ya mkoa wako, yani ngoma ya mkoa wako uliopo, halafu na ngoma ya mkoa mwingine. Kwa hiyo zinakuwa ni ngoma mbili ambazo zinatakiwa kwa wanafunzi waweze kucheza kwenda kushindana nazo taifa. Na huo tunaanza kwanza kwenye wilaya, kwanza tunaanza kwanza mashuleni, shule kwa shule tunafanya mashindano, halafu tunatengeneza cluster. Cluster ile tunashindana, tukimaliza hapo tunapiki watoto, tunachukua ile cream ndio tunaanza kuingia nayo kwenye mazoezi sasa kwa ajili ya kufanya sasa mazoezi kupata timu ya wilaya. Kwa hiyo sasa hivi tunaendelea na hayo mazoezi, tunafanyia pale Changa hayo mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na hayo mashindano. Ya ushindani upo. Ushindani upo na kwa sababu wanajua kwamba tunachagua watoto wengi tunawafundisha, lakini baadaye tena tunakuja kupika, tunataka watoto wachache sana. Kwa hiyo unaweza kukuta una kundi la watoto hata 30 wote wanafanya mchezo mmoja. Unakuta labda wote wanacheza ngoma. Lakini katika watoto 30 uliokuwa nao unatakiwa uwe na wasichana 6 tu na wavulana 6 tu pamoja na wapigaji watatu. Kwa hiyo katika watoto 30 au 40 unaondoka na watoto labda 14 au 15 tu. Kwa hiyo pale lazima ushindani uwepo. Kwa hiyo kila mmoja anapambania nafasi yake ili aweze kupita kwenye mchujo. Lakini kwenye kwaya kidogo hii inakuwa katika ushindani ni haionyeshi sana, kwa sababu pale tunaangalia sana sauti ya mtu, jinsi ambavyo anaweza kutulia kwenye sauti moja. Unakuta mwingine anahama, anaimba vizuri, lakini unakuta ameimba kidogo mara amehama, ametoka nje ya key hivyo. Unakuta unarekebisha, mwisho wa siku unaona huyu anahitaji mazoezi ya muda mrefu. Kwa hiyo tunaangalia kama atafaa kwa muda huu ambao umebaki, hata tunaendelea naye. Ikifika mpaka mwisho bado anashindwa kukaa katika eneo moja, na maana huyo tena tunafanya nini? Tunamuondoa. Na kwenye kwaya iko tofauti na ngoma, kwa sababu kwenye kwaya tunataka wanafunzi 25. Lakini sharti ni kwamba anayecheza ngoma lazima aimbe kwaya, kwa sababu kwenye fani za ndani inatakiwa idadi ya watoto 25, ambao ndani ya hiyo watoto 25 wakiwemo na watoto wa ngoma humo humo. Kwa hiyo hauwezi kuchukua watoto wa ngoma peke yao na wa kwaya peke yao, utakuwa umezidisha idadi ya watoto. Kwa hiyo ni lazima anayecheza ngoma lazima pia aimbe kwaya. Kwa mwaka huu kwa watoto wa private kwa kweli sio sana, labda kwenye michezo mingine, lakini kwa huku kwetu sio, yani sio sana. Mwaka jana kidogo tulipata, mwaka huu tunao kiasi watoto wa private, sio wengi sana. Sio wengi sana. Na tuna changamoto nyingine, unakuta watoto wengine ni wazuri ambao walicheza mwaka juzi, mwaka jana, mwaka huu wengine wako darasa la 7. Kwa hiyo wanatamani, lakini kutokana na hofu ya mtihani na wanashindwa sasa ile kuamua, ana hofu kwamba naweza nikaenda nikafeli, lakini sio kweli kwamba wanafeli, kwa sababu nina mfano wa watoto wengi ambao walikuwa wako darasa la 7 ambao walikwenda taifa, tulienda nao na tukakaa nao kule wiki 2, na walirudi wakafanya mtihani na wamefaulu. Sasa hivi wote wako wa sekondari, tunaendelea nao kwenye michezo ya UMISETA. Kwa hiyo ni hofu tu ile, mtu anakuwa na hofu kwamba nikiondoka huku wenzangu nyuma watasoma, nikirudi labda naweza nikafeli. Kwa upande wangu mimi nasema kwamba tumejipanga. Kwanza sisi niseme kwamba sio kwamba tunajisifu, lakini katika upande wa ngoma kwa jiji letu hili la Tanga, sawa? Yaani tuseme kwa mkoa wetu wa Tanga, kila mwaka vikombe vya ngoma vyote vinabaki hapa jiji la Tanga, vinabaki hapa, vikombe vyote vipo hapa. Na hata ukienda kule ofisini kwa afisa elimu utakuta vikombe viko pale vingi tu. Yaani kila mwaka tunabakiza vikombe, na mwaka jana tumeenda taifa na tumerudi na kikombe cha ngoma hapa. Kwa hiyo tulichukua kikombe cha ngoma taifa. Kwa hiyo tulijipanga, kwa hiyo na tunaendelea kujipanga. Kama tuliweza kushinda mikoa yote tukawanyang'anya tukarudi na kikombe. Kwa hiyo tunajipanga.
Mashindano yapo vizuri kwa sababu yanawapa hamasa wanafunzi wasiopenda shule waende shule, kwa maana ukienda shule mnaenda kushiriki katika michezo, mnafurahi, mnakutana na marafiki wapya, mnatoka hapa Kisusura unaenda Juhudi, mnakutana na wanafunzi wa Changa A, Changa B, Masiwani tunashiriki. Yaani tunakutana na marafiki wapya, tunabadilishana mawazo. Mbali na kusoma, tukienda kwenye kucheza tunakutana na marafiki wapya. Kwa mashindano ni mazuri.
Yanasaidia kuimarisha viungo vyangu vya mwili, kwa maana mtu ukaa bila mazoezi unakuwa upo legelege, lakini ukicheza mwili unakakamaa. Kwa hiyo muda wote mtu unakuwa upo attention.
Mashindano ya UMITASHUMTA kwa mimi nimeona ni mashindano mazuri sana, ambapo yanaweza kukutoa mtu, unaweza pia kukutoa kipaji chako kutoka pale ulipo hadi kwenda sehemu nyingine, maana pia kuna wachezaji wengine katika nchi yetu wamefanikiwa kwa sababu ya UMITASHUMTA. Mimi nimejiandaa vizuri sana, nimejiandaa pia kuweza kujitahidi katika mchezo wangu unaenda kucheza ngoma, pia niweze kuitoa shule yangu kimichezo, kuwa shule ya Kisosola ina wanafunzi ambao na vipaji vya michezo vingi tu.
Mwalimu anatuambia tuzingatie katika mazoezi, tunatakiwa tuwe serious na tunatakiwa tufanye anachokitaka, anachosema.
Tumejiandaa vizuri. Ni mimi tu niwaambie wachezaji wangu tupambane, mpira kila siku kupambana. Tukipambana tutaweza. Mkono tu akituunga mkono, mafanikio hayataki haraka, atakuja tu.
Ni captain wa mipira ya miguu wanawake, na ninaomba sana Mheshimiwa Rais pamoja na wengine musapoti timu ya wanawake. Wanawake wote tunaweza na mipira hii tutaonekana tarehe Jumatano mwezi huu wa 6. Tunaahidi ushindi na tunaahidi mpira mzuri katika uwanja.
Nashiriki mchezo wa handball, nawakilisha wilaya ya Tanga mjini. Nawaahidi mashabiki wa Tanga mjini, kama tulivyokuwa mwanzo na sasa, kawaida yetu ni kuleta makombe nyumbani. Basi nawaahidi kiukweli, mwendo ni ule ule tangia mwaka jana hadi mwaka huu, na tutaendelea kwa hivyo hivyo. Nawashukuru ndugu mashabiki, tupeni support.